Hali gani mpenzi mtazamaji wa FREECITI TV? Kipindi hewani ni Ulimwengu wa Siasa, kipindi ambacho kitaongozwa nami Mohsin Mustafa, kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na siasa, hususan maendeleo ya siasa katika nchi yetu pendwa ya Tanzania na vile vile na mchango wa Tanzania yetu pendwa katika kuendeleza siasa katika nchi za East Africa. Hivyo basi katika studio hii sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtaalamu wangu na mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya siasa.
Kwa majina anaitwa Gerard Abdul Nkamia, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka chuo cha Waislamu Morogoro MUM.
Naam, huyu ni mchambuzi wangu na mtaalamu katika mambo aliyobobea katika mambo ya masuala mazima ya siasa, ambayo atatuelezea vyema kabisa maana halisi ya siasa. Hivyo basi kaa tayari kuweza kupata kipindi chetu hiki cha Ulimwengu wa Siasa ili uweze kupata mengi ambayo yanajiri katika kipindi hiki. Kwanza kabisa mtaalamu wangu, utatufahamu nini maana halisi ya siasa, kwa maana watu wengi wanakuwa wanajiuliza maana ya siasa ni nini. Sasa leo hii tuambie, tufungue vizuri vichwa vyetu maana halisi ya siasa.
Ni mchakato ambao umewekwa katika mfumo fulani ambao unaweza kuchagua viongozi kwa njia ya kidemokrasia. Maana viongozi namna gani ili waweze kupatikana, ndio maana wameweka njia ya demokrasia ili muweze kuchagua viongozi watakaosimamia maendeleo ya nchi au maendeleo ya taasisi fulani. Lakini tukija moja kwa moja kwenye mchakato mzima wa siasa, tuliingia kwenye siasa kwanza, tulianza na siasa ya chama kimoja, lakini baadaye tukaelekea kwenye mfumo wa vyama vingi ambao Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliutambulisha mfumo huo hapa nchini na tukaingia moja kwa moja. Kwa hiyo tunapozungumza siasa, hiyo ni tafsiri ya siasa kwa kifupi.
Mpenzi mtazamaji, ametuambia mtaalamu wetu, mchambuzi wetu masuala zima au maana mazima ya neno siasa, kwa maana ni mfumo ambao unawekwa kwa ajili ya kuongoza nchi fulani au mamlaka ya taifa fulani. Hivyo basi mtazamaji, tuendelee kwa pamoja ili uweze kupata sasa kupata maana mazima ya siasa. Mtaalamu wangu sasa leo hii mtazamaji anataka fahamu sasa Tanzania toka mwaka 1961 mpaka 2022 tumepiga hatua gani kisiasa?
Tumepiga hatua kubwa kwa sababu toka tupate uhuru tuliingia kwenye mfumo wa chama kimoja, lakini wakati ukiwa kwenye mfumo wa chama kimoja tulipata maendeleo. Tumeona shule zimejengwa, zahanati zimejengwa, lakini hata demokrasia nchi yetu ilikuwa, kwa sababu tukiwa katika mfumo wa chama kimoja tulikuwa tunapata viongozi kwa njia ya demokrasia, na ndio maana unaona siasa yetu hapa nchini Tanzania haijaingia kwenye machafuko aina yote, kwa sababu misingi iliyoasisiwa na viongozi wetu ilikuwa ya kueleweka. Lakini pia tukaja kwenye mfumo wa vyama vingi, nao pia tumekuja tumeona vyama vingi vimeingia, lakini bado sisi Tanzania tunakwenda kwenye demokrasia ambayo haina ugomvi, haina mapigano. Kwa maana nini? Viongozi wengi walioingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya kisiasa ni watu wenye weledi mkubwa, wenye uelewa wa hali ya juu. Tumeona wenzetu nchi za jirani wameingia kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini mwisho yake yakatokea mapigano, jambo ambalo sisi Tanzania halipo. Tunabishana kwa hoja, tunataka maendeleo. Lengo la mfumo wa vyama vingi ni kutatua tatizo, kero za wananchi. Kwa maana wananchi wanahitaji wapate shule, wananchi wanataka kupata zahanati, wananchi wanataka kupata barabara na maendeleo ya aina yoyote. Kwa hiyo wale viongozi wote ambao wameingia kwenye mfumo wa kisiasa, madhumuni yao makubwa sana ni kuwaletea maendeleo ya wananchi na si chuki miongoni mwa wanasiasa. Siasa ni demokrasia. Kwa hiyo yote anayekuja kufanya siasa, lengo lake na mtazamo mkubwa ni kuleta maendeleo kwa wananchi.
Nataka tufahamu sasa Tanzania imeweza kusaidia kwa namna gani? Ina mchango gani? Ina mchango gani katika kuendeleza mambo ya kisiasa katika nchi za East Africa kwa ujumla, yani Afrika Mashariki kwa ujumla?
Mchango mkubwa sana katika kuendeleza siasa kwa Afrika Mashariki na Kati. Angalia mpaka sasa kwamba hata zile nchi Rwanda, Burundi wakati zikiwa na mapigano, lakini viongozi wakubwa wa nchi yetu ndio walikwenda kutatua migogoro ya kisiasa Kenya, hatimaye hata Uganda, hata Burundi, kwa sababu ukiangalia nchi zote hizo karibia zimeingia kwenye machafuko, lakini viongozi wetu wakubwa Ndio walikuwa wanakwenda kutatua matatizo yakitokea. Kwa hiyo unaona kabisa marais wetu wote wa awamu sita ni wameshiriki kwa namna moja au namna nyingine katika kutatua changamoto za Afrika Mashariki na Kati pindi zinapokumbwa na migogoro. Na si Afrika Mashariki na Kati tu, Tanzania viongozi wetu wanatumika hata katika nchi nyingine Afrika na dunia kwa ujumla katika kutatua changamoto pindi zinapotokea kwenye mataifa mengine, hususan masuala ya kisiasa, katika masuala ya machafuko.
Tueleza Tanzania inasaidia na imesaidia kwa kiasi kikubwa katika kuendeleza hatua za kisiasa katika nchi mbalimbali, kwa mfano kuweza kutoa majeshi au kuweza kusaidia nchi jirani katika machafuko yanayotokea katika nchi za East Africa. Naam, mpenzi mtazamaji, tumefahamu maana halisi ya siasa na tumeangalia namna gani Tanzania tumepiga hatua kisiasa, na vile vile tumeangalia namna gani Tanzania imesaidia kukuza siasa zake katika nchi za East Africa na nchi na mataifa kwa ujumla. Hivyo basi endelea kusalia nasi katika vipindi vijavyo kupitia katika channel yetu ya FREECITI TV. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike vile vile na kuweza kutunga mkono katika channel yetu pendwa ya FREECITI TV. Asante sana.